Msaada wenu. Nafanyeni kama sehemu ya sadaka. Kwa sababu mtoto wangu yuko kwenye shule nzuri na nini, kuna juzi kuna shule moja hapa. Mtoto alifanya vibaya, alikuja kuwachunguza, kumbe ameingia kwenye ushoga. Form 1 walifanya vizuri, form 2 vizuri, walipofika form 3 wakaingia kwenye hilo kundi, walifika form 4 mambo yameharibika. Sasa wanahangaika wazazi. Anajiuliza, nimekupa kila kitu, mwanangu amekosa nini? Ulimpa kila kitu lakini hukumpa muda wako. Unaweza kumpelekea gari mtoto akawa na gari la kumpeleka shule, ukamhakikisha mtoto ana uniform nzuri, ana simu ya maana, analala kwenye chumba kizuri, weekend unamtoa, lakini hujatenga muda wa kukaa naye. Usijilaumu, ni wewe ndio uliyefanya kosa. Watumishi wa Mungu, ninawashukuru tena. Ni matumaini yangu nimejieleza Yeriko inayonitesa na mimi, na ni maombi yangu ya kwamba katika safari hii sitakuwa peke yangu, kanisa litakuwa pamoja na mimi, na kanisa likiwa na mimi, nina uhakika hii vita tutaishinda. Na mimi katika vitu ambavyo nataka nimwambie Mungu kumbuka, ni pamoja na mashoga kuondoka. Mtumishi wa Mungu sasa hivi wengi wameshakimbia, na walikuwa wanafikiri utani utani, lakini siku zao zidi kusogea, wengine wamekimbilia kwa nchi zetu jirani hapa, wengine kuna mikoa hapa ambayo wanaiona ndio inafaa wameenda, na kila wanaokimbia wanatukana tu kwenye mitandao ya kijamii. Maneno yenu haya hayaendi kokote kule, sababu damu ya Yesu inenayo mema inatosha kuninenea kuliko maneno ya wanadamu. Na mimi narudia tena, na imani hao ni waandishi wa habari, waambieni waondoke, kesho tunaanza zoezi. Na nyinyi mnafahamu nikisemea kanisani nguvu yake ikoje. Kwa sababu unaweza kusemea ukiwa baa, unaweza kusemea, lakini nikisemea kwenye madhabahu ya Mungu nguvu yake ni kubwa sana. Na mataifa ambayo yananisema vibaya, mimi nasema tu hawajui watendalo. Na naomba mkono wa wokovu wa Mungu uwashike, uwaguse. Na kwa sababu lengo letu ni kukomesha ushoga, kwa wale watakaotaka kuacha, ambao tayari mpaka dakika hii nimepata taarifa wengi wanataka kuacha. Wanaotaka kuacha, milango iko wazi. Ndio maana tumeandaa timu ya madaktari na wataalamu wa saikolojia kwa ajili ya kuwafanyia counseling. Tutawapeleka kwenye vipimo, watapimwa, tutawahudumia dawa, tutawapeleka kwenye vituo, tutaita viongozi wa dini, watawafundisha kusudi la Mungu la kuwaumba wanaume, kusudi la Mungu la kuwaumba wanawake, na wamjue Mungu, na watafanyiwa maombi ili waanze maisha yao mapya. Kwa kama kuna shoga huko anasema mimi nataka kuacha, kwa sababu ni mawili tu, aidha uje ukiri kuacha au ni kukamata mimi, maana yake una miaka 30 au maisha. Kwa kutaka kuacha, maana yake tuna kazi na ambao tutakuja kuomba watumishi wa Mungu namna ya kuwafundisha waweze kutoka kwenye hizo roho. Sasa sio wote wanaotaka. Kama nilivyosema, wengine wameingia kwa kulawitiwa. Wengine ni masharti ya waganga wa kienyeji wakafikiri wana waganga. Mganga mwenyewe maskini. Mganga mwenyewe maskini, sasa wewe anakusaidia nini? Sasa wale wanaoingia kwa staili hizo ambao wanataka kutoka, mlango uko wazi. Na kesho mimi nitakuwa niko Mburahati pale kituo cha polisi. Hii wiki inaanza kesho, mimi nashughulika na mashoga tu na wasagaji na vituo vyote vya kuchangudoa. Ukija pale mimi nataka kuacha, tutakupokea. Tutaanza process ya kukusaidia ili uache. Yeye ambaye hataki tutamchukua, tutampeleka Central, atasomewa kesi mahakamani, ataenda zake Keko.
Akakae sehemu ambayo nafikiri ni salama zaidi, kwa sababu kule hata picha huwezi kujirekodi. Sababu tukikuacha huko mtaani unatuharibia watoto. Wewe kuona umekaa na mwanao, simu yako ina picha chafu, afu mtoto wako maskini anataka kuchezea game, kadaka simu yako, anakutana vitu vya ajabu. Ndio maana sasa hivi katika mkono unaongoza kwa kuwa na password kwenye simu ni Dar es Salaam. Yaani watu wameweka password kwenye picha password, Instagram na password, Facebook na password, kwenye namba za simu na password. Na huyo ni mme na mke wa mtu, afu wote kila mtu hajui za mwenzake. Ndio maana kuna clip pamoja nimeona mwanamke ameamua kuchukua kidole gumba cha mume wake katesti pale kimegoma. Kachukua cha kwenye mguu katesti kimegoma. Alafu mwanaume anajidai kujinyoosha, kumbe anajua hawezi kugundua. Kwa password aliyoweka ni ulimi. Sasa unamwachamishaje mtu aliyelala kama hajaamka? Bwana Yesu apewe sifa.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sports Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.